Sheikh Hassan bin Abubakar. Hii ni madrasa ya maulama hapa Shumba mjini, ambao walipasiana. Baba alikuwa ni shehe mkubwa wa mji huu ambaye ni Bakar bin Ali, halafu akafuatia Hassan bin Abubakar ambaye naye ndo aliotuzaa sisi, aliotoa tawi nyingi ya juhudi hii. Hivi unavyoiona hii madrasa katika mazingira haya haina ugeni nchini Kenya, kuwa kuna baadhi ya walimu kadhaa waliokuwa wamechukua hatua za kuendesha harakati za mafundisho kama haya. Hii madrasa ya kihistoria tulivyoipewa ilianza toka mwaka 42, ipo inaendelea katika harakati zake na kwenda kidogo kidogo mpaka imefikia hapa tulipochukua sisi wajukuu. Bado ni madrasa ambayo jengo lake liko hapo karibu hapo. Tutalitembelea japo dakika chache, Allah akituruhusu, kuona mazingira yetu na masomo yetu ambayo tunasomesha ni faslu awali, thani na thalithu na rabiu na khamisu na sadisu kwa sasa katika mifumo ya elimu za leo. Na pia ni madrasa ambayo imebeba wanaume na wanawake, wanafunzi wa kawaida, wanafunzi 620, na vile vile inasomesha kina mama watu wazima 376. Kwa sasa kina mama wako ndani ya madrasa hii hii wakipata taaluma mbalimbali. Hivyo ni kwamba bila shaka katika juhudi zinazopatikana katika mji huu ni hali njema, kwa sababu ya mafunzo ya watu kufaa kisheria wamepata katika madrasa hii. Pia mafundisho ya swala na mambo mengine sana sana wamepata katika madrasa hii. Hii madrasa imeungana na madrasa tu Muhammadia kutoka Wete na ambayo ipo hapa kwa kipindi kirefu. Hawa tumehusiwa kwamba ni madrasa haziepukani ila yaumul qiyama inshallah. Na pia ipo madrasa tu Ali ibn Abi Talib kutoka Mtambile, ni madrasa yetu ya zamani ambayo tumeshirikiana katika udugu, na madrasa nyingine ambazo kwa leo hatukuzialika, lakini kwa hapa nyumbani Manazilil Abrari na Taalam Ilmi pamoja na madrasa tu Nurul Islamia iliyoko Micheweni zimebahatika kualikwa kwa katika mwaliko wa leo. Na kwa kweli katika madrasa yetu tumepiga hatua nyingi kabisa. Tumeanza kipindi kirefu kwa hapa Shumba mjini kuhifadhisha Qur'ani, na tumehifadhisha Qur'ani kwa kipindi cha hatua ya mwanzo kwa mji huu kabisa. Tumetoa wanafunzi bora katika mashindano yaliyofanyika Zanzibar, tukapata ushindi wa kwanza, na vile vile Dar es Salaam wanafunzi wakapata vyeti vizuri katika juhudi za kuhifadhi Qur'ani. Lakini bado kutokana na hali halisi ya changamoto ya maisha leo, hii Qur'ani imefanya kushuka kidogo. Ila juzi tulifanya mashindano ya wanafunzi wasiopungua 15, juzu ya mwanzo hadi juzu 30. Baadaye utaona watu 15 mbele yako, tutawatangaza ili kuwaona, kuwafariji na kuwapa moyo ili waisimamie hiyo kazi. Mimi kwa muhtasari, kwa kuwa hali hairuhusu leo sana, nataka uijue historia yake kwa kifupi hapo.